Watazamaji wa RTA, tunasema karibu tena, tunajua patia deja information kote ya Walungu ambako ilikuwa deja nuit ya dimanche, ilikuwa le 3. Nikomprendre kama kulikulia mabale ya partir ya 22h. Ile mabale ilitokana na nini? Ilitokana parce que kuko mtu mwenye alikufa. Unaona deja ile image mko naona pale ya kote, kwa mtu mwenye alikufa, policier umoya alimpiga mabale. Un policier ndio alikamata na anapiga motard umoya masasi. Ha? Watu wanayua Walungu, wanayua Kashanja njo wapi? Kashanja njo policier umoya akapiga motard umoya mabale. Donc ule mko naona pale deja alifariki. Naona mnasikia meme hata kilio kisi wazazi biko nalia pale, mna comprendre kama tuerie ya inaendelea sio tu muvile ya Bukavu mais même hata ma territoire Walungu pale, hein? Kashanja pale mnaona pale ba mama biko nalia deja, ile image yote mko naona pale, mna comprendre kama deja ni Kashanja. Alors Radio Télévision Amkeni inakuwa partout, donc aishi tu hapa unapata information, na kama mnapendelea chaîne yetu mujiabone na mupartage également ma information, mtajua mengi kuhusu mwingine yenu jinsi inaendelea. Watazamaji, ni hapa ndipo tunafikia mwisho kwa habari ya siku ya leo. Mnatoka kuona ninyi peke na mnasikia mema tagisi watu wanalia kote ya Kashanja Walungu, watu wanafariki, sika insécurité inaendelea. Ni policier ndio mnaona pale alipiga ye motard moya ya masasi, na tunakuwa tukitoa pole, RTA inakuwa ikitoa pole kwa jamaa hiyo ambayo ilikuwa ikikumbwa na msiba. Sisi tunakuwa hapa kwa kupana habari, ila tunasema bye bye.